Sasa kupitia msiba huu ambao umewagusa Watanzania, Mwenyezi Mungu amenipa ujumbe mzito sana niwafikishie Watanzania wote, serikali, wanamuziki na watu wote, wasanii kwa ujumla, watu wanao control media, Clouds Media, Azam Media, IPP Media, wote ujumbe huu unawahusu sana, ambao umetokana na kifo hiki cha mpendwa wetu Ruge Mutahaba. Kipindi chote cha Antichrist hiki watu wanajifurahisha katika udhalimu, watu wanajifurahisha. Leo watu wamejaa kwenye mabaa, leo fiesta, leo Wasafi Festival, leo programs kwenye media mbalimbali, Azam Media, IPP Media, Clouds Media na media zingine duniani. Watu wana spend a lot of time wakijifurahisha katika mambo ya udhalimu yanayomkera Mungu, kwa sababu yamekuwa promoted na huyu Antichrist. My dear brothers and sisters, watch out. Ruge amekufa sasa hizi kwa sababu Mwenyezi Mungu, nimeeleza darasa lililopita kupitia vitabu vyote Biblia na Qur'an kwamba Tanzania ni taifa lililochaguliwa na Mwenyezi Mungu, taifa la amani. Darul Islam maana yake ni nchi ya amani. Hapa panaitwa Tanganyika. Biblia inasema Ufunuo 12 mstari wa 14 na wa 6 kwamba watu wa Mungu, kanisa litakimbilia nyikani palipoandaliwa na Mungu, kumkimbia joka, kumkimbia shetani katika kipindi cha nyakati za mwisho, wakati wa vita vya Armageddon. Sasa hapa nyikani ndo hapa Tanganyika. Mwenyezi Mungu anasema wallahu yad'u ila Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu anakuiteni kuja katika nyumba ya amani. Nikawaambia nyumba ya amani ndo hii. Darasa lililopita nikawachambulia katika Qur'an na katika Biblia vizuri na prophecy nikazitoa. Kwa hivyo sasa hizi Mwenyezi Mungu anaisafisha Tanzania. Rais Magufuli amepambana na mafisadi wa dunia hii wanaoiba rasilimali za nchi. Mheshimiwa Rais mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepambana na madawa ya kulevya, amepambana na viroba, amepambana, serikali imepambana na uchafu, Tanzania umepungua. Mungu anaendelea kuisafisha hii nchi ya Tanzania. Ni nchi ya Mungu wapendwa. Ruge amekufa sasa hizi kwa sababu Mungu hataki fiesta hapa. Mungu hataki Wasafi Festival katika nchi ya Tanzania. Mungu hataki night club katika nchi ya Tanzania. Mungu hataki vitendo vya kishetani katika nchi ya Tanzania. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watch out, msirudi nyuma. Funga Clouds Media kama wameshindwa kutengeneza program ambazo zinawainua watu kumjua Mungu. Fungeni. Nawaambia msipofanya hivyo atafanya Mungu mwenyewe. Kila mtu ataondoka hapa, hatutajua. Nawaambia 2019 ni mbaya hii. Kwa hivyo Ruge ametangulia. Kifo ni mawaidha kwetu sisi tunaobaki. Nimewambia mwanzoni kwamba kifo cha Ruge is a message to Tanzanian, especially entertainment industry, wanaouza mapombe usiku, wanaosambaza madawa ya kulevya katika nchi ya Tanzania, mahoteli yanayotumika kuruhusu vitendo vya zinaa, vitendo vya jinsia moja, vitendo vichafu vinavyomkera Mungu. Sio kwa Tanzania, ni bora mkafanye katika nchi sehemu zingine duniani. Hapa ni ardhi takatifu kwa nyakati za mwisho. Yesu kabla hajaja watu wake atawakuta hapa Tanzania, atawafata hapa Tanzania kuwapeleka Jerusalem baada ya kumaliza kumuua mpinga Kristo kwa pumzi ya kinywa chake. Watu watamlaki Jesus Christ kutokea hapa Tanzania. I tell you the truth. Na wasii watu wa Mungu, huu msiba Mungu anazungumza na nyinyi kupitia kinywa cha Nabii Eliya. Maafa yanakuja Tanzania iwapo mtadharau haya maneno wapendwa.